Na kunukuu, mwanzo ulisema blue na light
Nikivaa
Lucky like, okay.
blue ni sawa, ni rangi moja.
ni sawa.
Kwa hiyo
Kuna tofauti gani na mimi nilivyosema rangi zipo 32 na kila rangi moja inatoa rangi nne?
Nisikilize kwanza. Nisikilize Jafet.
Juma, ungenipa nafasi nimalize swali.
Jafet, huko hivi.
Mzee Masatu, nipe nafasi nimalize swali.
Rangi ya tatu.
Nipe nafasi nimalize swali.
Ndugu yangu anatumia nguvu nyingi sana.
Ngoja subiri.
Sawa. Juma amesema kwamba kuna njano na hiyo njano ina rangi zake tatu.
Kila rangi
Miongoni mwa hiyo rangi ambayo inaingia kwenye rangi ya njano ni rangi ya dhahabu. Unaona inaingia kwenye njano.
njano.
Tofauti yako ya wewe blue kwenda kwenye light blue na yeye kwenye njano kwenda kwenye gold iko wapi?
Swali zuri. Mugabo
Jambo swali zuri. Hivi mtu wa Mkugilo ukimpelekea rangi hiyo anaweza akaishashambua au mpaka mtu wa mjini aliyemsomi? Hivi leo mtu wa Yanga tumtafuta leo kijijini. Shule anajua rangi ya njano na kijani. Leo ukimpelekea atakubali?
atafahamishwa.
Sasa ndio inahitaji elimu itembee.
Nisikilize, ndio maana Simba wameshindwa kutoka kwenye asili ya jezi yao nyekundu na nyeupe. Hii ya tatu ni ya nyongeza ambayo tumeongeza sheria ya CAF na FIFA. Kwa hiyo ile ifanyie design unaweza kuitoa kwa sababu kwenye sheria yetu haimo, si asili ya Simba rangi ile. Ile tumekwenda kwenye sheria za CAF na FIFA kwamba lazima timu iwe na jezi tatu, lakini katika asili ya Simba na viongozi wa Simba na katiba ya Simba nyekundu na nyeupe, na ndio maana Sunderland Only One anatii sheria hiyo kwamba hawezi kuhama kwenye hizi rangi, atahama kwenye design, lakini rangi hatafanyaje?
Atabasalia pale.
Atasalia pale pale. Hawa ndugu zetu rangi zao ziko wapi? Mtu wa kijijini ukamwambia nimekuletea zawadi ya jezi ya Yanga, atakwambia sio.
Swala la msingi, mabadiliko ya rangi ni swala ambalo mnatamani kuhoji wahusika wawape ufafanuzi wa majibu, au mnajipa majibu aliyakuwa bado hamjauliza swali kupata ufafanuzi?
Binafsi Jafet, nimeshatoa elimu kubwa sana kwa mwenye akili hapa. Nimetoa utofauti wa rangi, aina za rangi na kila rangi inatoa aina ngapi. Hii haihitaji shule sana. Kama unakuwa muelewa, ukiganda kwenye point lazima uonekane unataka kubisha au unataka kuongea, utaonekana tu hivyo. Lakini uhalisia iko hivyo. Umeona bwana? Pili, Sheria Ngowi jana alikuwa anatoa ufafanuzi pale, anaposema mtu wa Mkugilo kuna vitu ataelewa vya namna gani. Zile mark alikuwa anatoa ufafanuzi. Labda angezisema zile kwamba ile K ina maana gani? Hii hapa rangi haihitaji nani?
Anza kwenye rangi alisemaje? Rangi alisemaje Sheria Ngowi?
Si umeelewa bwana?
Sheria Ngowi anasema tumetoa rangi ya gold kwa sababu ya kumthaminisha Kitwana Manara.
Gold mimi nimekuongezea. Hiyo hajasema hiyo.
Nembo. Mimi nimesikiliza.
Umesikiza vibaya. Ya mwaka jana aliweka vidoti hapa vitatu. Umeona bwana, akafafanua kila kidoti kimoja ni miaka 10. 3 mara 10 30. 30 ni ubingwa wa Yanga na vile vidoti vina mark ya national flag. Sijui umeelewa bwana. Sasa hawa wanajaribu kutafuta nani, lakini yote tisa haisaidii.
Kwa faida naye kutazama hivi sasa hajamsikiliza Sheria Ngowi. Alama ya hii nembo ambayo ipo hapa katikati mkiitafsiri kama K ina maana gani?
Kwanza nianzie juu. Hapa juu ukiangalia ile ya njano ina crown kwa maana ya utukufu. Umeona bwana? Ukija kwenye K, ile K ina alama inaashiria nani? Kitwana Manara kama heshima yake, lakini pia ile K ameimark, ameiweka mark ya national flag kwa maana ya bendera ya taifa. Sisi umeelewa bwana? Kwa hiyo ufafanuzi mzuri. Kwenye rangi mimi ndo nimeongezea zaidi hapa kumgadi ili wasiwe kuhusiana na uelewa wangu, na ndio iko hivyo.
Kwa wako.
Sijui umeelewa bwana. Na ndio maana wengi wenye akili hawezi kujaji masuala ya rangi. Hawa tu.
Kwa wewe wenye upeo wa chini wa kufikiri ndio wanaweza waka.
Si ndio wao wanakuambia wanajaji, nimewaambia wanashindwa kuangalia kwao. Sedikit ndio nzuri kuliko zingine. Wanatuangalia kwetu sisi. Ndio maana Simba wenye akili wanasema si, rangi ni nani, jezi ni nzuri isipokuwa rangi. Sasa rangi
Hizo jezi zinavaliwa na wanajeshi 11 ambao wanashuka kwenye vita ya kuzitafuta dakika 90 ili ziwape matokeo. Tiketi ya kwanza hapa tayari itakwenda kuchangwa karata kuchangwa tarehe 26 ya mwezi wa 11. Vipi ambavyo unatazama, wapi unadhani itawafikisha safari hii? Maana mmekuwa mna neema ya kuzitafsiria jezi na dira yenu vile ambavyo inakwenda.
Swali zuri Jafet, tumejipanga. Nafikiri kesho kutwa hapo tuna hamasa kubwa ya wanayanga. Nafikiri harambee mnaziona sehemu mbalimbali, lakini kesho kutwa ni uzinduzi rasmi wa kuendea hiyo game. Umeona bwana, kwa hiyo tumejipanga, mashabiki, umeona uongozi, benchi la ufundi, alikadhalika wachezaji wetu, kwa maana wanajeshi wetu 11 kwenye pichi, tuko vizuri na Ibenge ametua mapema, lengo na makusudio kuangalia weather na pia nchi yetu anaijua.
Yanga hususan yeye anaijua, umeona bwana. Kwa hiyo itakuwa game nzuri, lakini all in all watu tukate tiketi kwa wingi wana Yanga tujaze uwanja kama ilivyokuwa kwa national timu ya taifa juzi, lakini pia tiketi unaweza kukata hata kwenye simu. Kwa hiyo ni hamasa iko kubwa sana katika kuelekea huo mchezo wa kesho kutwa.
Mwanza vipi?
Mwanza huko kwanza sijampigia ndugu yangu Mikoi kama kafika salama.
Wako Singida.
Wako Singida asubuhi ya leo. Mwanza wanaosubiri huko, lakini pia game itakuwa nzuri nafikiri.
Umecheka kwanza.
Kicheko sitaki nikitafakari nikifafanue kina maana gani, lakini tuachilie bwana.
Kwamba lolote
Kwa inaweza ikatokea
nyie kama wanapamba.
mimi tena. Mimi kama mwanapamba unamaanisha nini shehe?
Pamba inacheza na Simba Sports.
Sema mimi nitaisupport Pamba, sema kama mimi Dar es Salaam bwana, umeona bwana. Game itakuwa nzuri, Simba wamejiandaa wanavyosema, umeona bwana, lakini kadhalika na Pamba wamejiandaa. Na vijana mwaka huu nafikiri wamekuja kivingine. Kama nilivyokuambia juzi kati kwamba this time kila mmoja anataka milioni 5 ya mama. Kwa hiyo ligi ni ngumu na marathon ni ngumu kweli kweli. Umeona bwana. Tunasubiri tuone matokeo yatakuwaje. Yes.
Mzee Masatu, unaimba sana fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya Pamba sasa ni Bravos na uzi umetoka. Unadhani inaweza ikawa na neema au uzi unaweza ukawa na bahati ya kufikisha wanajeshi wako kule ambapo unatamani wafike?
Dalili imekuwa njema kuanzia mapema. Sisi tuko sawa sawa, tumejipanga mwaka huu. Vijana wadogo wadogo wameshaimarika. Lakini shukuru tu kwa ndugu yangu Juma, amejaribu mambo mengi sana ameyazungumza, lakini yote acha siku ifike tuyaone. Lakini nashukuru vitu vingi wanaiga. Wameiga jezi, wameiga hamasa. Sasa hivi naona tembea na vigoma. Ahmed Ally atakuja na namna nyingine ya uhamasishaji, kwa sababu ndio sehemu, ndio baharini, anajua atavua namna gani samaki wake. Haya hata shida, lakini kikubwa jezi ile inakwenda kunipa kikombe cha shirikisho. Jezi ni nzuri, jezi ni nzuri, haina shaka. Wana Simba wanunue jezi, tujuane kwa jezi. Bila jezi hatuwezi kujuana, kwa sababu hiyo ndio alama. Maana ya jezi ni kujuana, kufahamiana. Kwa hiyo mimi na imani jeshi liko sawa sawa la Genius David Fadlu chini ya jemedali mkuu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Bwana Mo, chini ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Mangungu. Simba tuko vizuri, hatuna jambo lolote tunaweza tukalihofia kuanzia sasa hivi ninavyosema, swala la mpira wa miguu ama timu yoyote katika bara la Afrika na Tanzania kwa ujumla, hatuna mashaka yoyote, sisi tuko tayari.
Wana Mwanza wataenjoy burudani ya soka.
Bwana Mwanza wataenjoy sana. Mtoto mkaidi adhabu yake ni kali. Nataka kuwadhibitishia kwamba ubaya ubwela ukijumlisha na kurujuani basi ubingwa unapatikana.
Kurujuani na wahusu tena?
Yule jamaa mimi namkubali sana, ndugu yangu, rafiki yangu Magoma, mtani wangu.
Nani?
Watu wa Yanga watakuja kumuelewa baadaye.
Magoma ya
Haya anayozungumza ndio yanatokea. Leo Yanga huwezi kujua jezi yake ndani ya mwaka mzima wana jezi gani. Wameshatoka kwenye asili kabisa Yanga. Lakini anazungumza vitu vya maana kwamba inawezekana watu wanaoiongoza Yanga hawajui Yanga, wala sasa vya Yanga hawajui kwamba wameamua kuja kufanya biashara na wao wameshawaona kwamba hata gunia kuwapelekea litengenezee jina tu la Juma Mwamba, wanalichukua, wanapelekewa, wala hata shida hamna. Wameshawagundua kwamba wao wenyewe kasimame na
Hadi gunia sasa mzee Masatu unaona.
sasa kama wewe unaweza ukapelekewa rangi jezi ya aina yoyote unaipokea, ili mradi umeambiwa ya Kitwana Manara umeshakubali. Yaani wanachonunua Yanga kile kibendera cha K hapo kilichowekwa hapo cha Kitwana Manara. Sio, unaelewa?
Ndio hicho ambacho kinawapeleka Young Africans.
Hakuna kingine. Ukiwaambia leo Brazil timu zote unavyoziona, Liverpool unavyomuona, Manchester unavyomuona, lakini asili ya jezi yake haiachi.
Manchester na jezi mpaka dark blue
Ni sawa hizo za TN, lakini asili
Sasa sisi njano hatuna, kijani hatuna.
yake ni nyekundu. Juma ilete.
Kijani hatuna. Ya pete kijani.
Ilete ya kama ile njano kama ile niletee.
Njano ipo.
Kijani ni ile ya juu ya jezi ya Nasoro.
Ni maki zile. Sasa ni uelewa nafikiri.
Ya kufanyaje?
Yaani kijani yao.
Ile namba 3 ile haina kazi blaza. Ile asili nani mwanzisha 1935?
Maana sio kwamba
Jezi ya Yanga ni ipi ambayo inaweza kumtambulisha mtu wa kijijini sasa ukimpelekea?
kwa hiyo wewe unatuonea huruma, unatushauri, unafanya.
Ni ipi? No.
Yaani wewe inakuhusu nini? Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Huyo Magoma aliyomsema ni mtoto mdogo, sasa hivi watu washamweka kwenye dustbin. Umeona bwana? Wewe unamzungumzia. Sheria ngoi unamuingilia, anakuhusu nini?
Umeweka wapi?
Tumemweka kwenye dustbin.
Una uhakika Juma?
Nakwambia si alishinda kesi huyo, ime Afrika waje.
Magoma.
Shehe, Yanga ni taasisi.
Sitaki kusema.